Wakati msemaji wa Brigadia za Al-Qassam Abu Ubaida wa Hamas akitangaza kuwakamata wanajeshi wa Israeli katika ukanda wa Gaza, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amekanusha madai hayo akisema hakuna tukio la namna hiyo. Kanusho la Hagari amelitoa kupitia mtandao wa X huku jeshi la Israeli likiendelea kushambulia kwa mabomu ukanda wa Gaza na maeneo ya mji wa Rafah muda mchache baada ya mahakama ya kimataifa ya haki kuitaka Israeli kusitisha mashambulizi na kuruhusu misaada ya kibinadamu. Awali katika hotuba yake, Brigadia Al-Qassam alisema walifanikiwa kuwakamata wanajeshi hao kaskazini mwa ukanda wa Gaza kwenye handaki na kudai kuwa hali zao ni majeruhi na wengine walifariki. Kwa upande wao, madaktari wa Kipalestina walisema zaidi ya watu 40 waliuawa katika mashambulizi hayo kwenye maeneo tofauti ya ukanda huo. Wakati hayo yakijiri, huko Israeli, maelfu ya waandamanaji wameandamana katika miji mbalimbali wakitaka kurejeshwa kwa mateka wa Israeli walioko Gaza, huku familia za waliotekwa zikimtaka waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu kujiuzulu. Maandamano hayo yamefanyika ikiwa ni siku chache baada ya kutolewa kwa picha mjongeo inayoonyesha kutekwa nyara kwa watu ambao walichukuliwa mateka, huku polisi wa Israeli wakiwakamata baadhi ya waandamanaji. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.